Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amesema Tanzania ni kisiwa cha amani licha kuwapo kwa viashiria vya uvunjifu wa amani vilivyosababishwa na baadhi ya watu wasiotakia mema nchi hii, lakini viashiria hivyo vimekuwa vikidhibitiwa. Dr. Bashiru amesema hayo wakati akiwa katika mwendelezo wa ziara yake mkoani Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine amekiri kuwapo kwa changamoto katika ugawaji wa kadi kwa wanachama kwa kisingizio tu cha kuisha kwa kadi hizo, jambo ambalo si kweli. Sheila Mkumba na maelezo zaidi.
Akihitimisha ziara yake ya kikazi, Dr. Bashiru amesema kila mmoja ana wajibu wa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi ili kulinda amani na si kuleta uchochezi kwa vyombo hivyo.
Nchi yetu ina amani, lakini tusibweteke. Kuna viashiria kwamba watu wasiotutakia mema wanajaribu kutikisa misingi ya usalama na ulinzi wa taifa letu. Yako matukio ambayo hayajawahi kutokea yametokea, lakini yakadhibitiwa. Wana CCM tujihamasishe na tuhamasishe umma kulinda taifa letu na viongozi wetu.
Dr. Bashiru pia akatolea ufafanuzi tetesi za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutaka kugombea nafasi ya ubunge.
Wamekuzushia eti unataka ubunge. Kweli ubunge na ukuu wa mkoa wapi na wapi? Wewe una umri mdogo tu, piga ukuu wa mkoa kwanza, jenga mashule uache alama, leta mabadiliko katika maisha ya wana Dar es Salaam ukiwa na kijana na nguvu zako, ubunge utapata tu.
Suala lingine ambalo liliibuka katika mkutano huo ni kukosekana kwa kadi za wanachama ambao wanadai kuwa wameshazilipia kadi hizo.
Watu wote ambao wamelipia, ikifika tarehe 30 hamjapewa kadi zenu, timu nitakayoituma nileteeni taarifa, na makatibu wa mikoa na wilaya, kusanyeni majina ya watu ambao wamelipia kadi na hawajapata.
Dr. Bashiru amehitimisha ziara yake leo jijini Dar es Salaam ambapo alianza katika jimbo la Kibamba, Ubungo na kumalizia katika jimbo la Kawe. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.